Tuko katika kisiwa cha Wasini katika hoteli inaitwa Kaole Hotel, na tuko hapa rasmi ili kuweza kumpatia surprise. Yani ni kama sherehe ndogo tumemwandalia wafanyikazi wa Kwale County wamemwandalia gavana wetu Salim Mvurya, mstahiki Salim Mvurya, baada ya kushinda kuchaguliwa kama naibu mwenyekiti wa kile chama cha magavana nchini. Surprise hii gavana hana habari nayo na imeandaliwa na county secretaries, ma ministers wa Kwale County, ma chief officers wa Kwale County, wote wako hapa tayari kumpatia surprise sherehe hii ndogo iliyoandaliwa ili kumpatia gavana wetu mstahiki Salim Mvurya. Kwa sasa gavana yuko Mkwiro, lakini tayari naona kuna dalili kwamba gavana yuko njiani kuingia na wakati wote atakuwa hapa. Na tayari nimeona maandalizi ambayo ma ministers wamefanya tayari yako tayari na wakati wote tunaweza kuanza sherehe hii. Hii ni surprise haijawahi fanyika Kwale County. Ni surprise ambao ma ministers na chief officers wake na county secretary wamemwandalia mstahiki Governor Salim Mvurya, na ambaye kwa sasa tayari naona boats tayari ndio zile zinaelekea upande huu tayari kuingia hapa. Na nisikwambie kitu kwa sababu huyu governor kwa sasa hajui kitu gani kinaendelea. Yeye anajua anaenda Kaole Restaurant kupata vinywaji hivi, lakini hajui kwamba ma ministers wako hapa na county secretary na chief officers tayari kumpokea katika ile sherehe ndogo ya kumkaribisha ama kumpongeza ama ile shukrani ambayo tumempatia kama Kwale County. Na pia ndio sisi tulikuwa kule, lakini tumetoroka kidogo ili tumpatie ile surprise. Karibuni.
Kama unavyojua, juzi aliteuliwa kama naibu mwenyekiti wa Council of Governors kule Eldoret, na kwetu sisi hiyo ni heshima kubwa kwetu kama kaunti. Hatujapata muda wa kuketi naye kama viongozi wakuu wa Kwale County ili tumpe pongezi zetu. Ndio maana tukapanga leo tuje hapa akiwa yeye hafahamu kwamba tuko hapa. Sasa akifika, sisi tumpokee na tumpe pongezi zetu.